Nimechoka, nimewekelewa kitu mpaka nasikia nimekauka hivi. Hizi zinaitwa hip bones. Naona kazi zimeangalia hivi kaa viatu. Kwanza alikuwa mnene, ananihoboka hivi.
We,
Nikamwambia, sasa, wacha nikwambie, unaweza omba Mungu akupee kitu au anakupea tena opposite. Sasa naambia Mungu, oh, hata sasa nimechoka na hawa, akanipea Mwarabu alikuwa mzuri, haki ya Mungu ananibondesha. He, direct.
stima imeenda.
Kazi anaga kitu, kumbe ni yani natural yuko hivyo.
Eh?
So wewe ni ufiriginyane tu na kutoka saa zile mlipatana uko na yeye tu mpaka asubuhi, mpaka unaumwa na huko. Huyo mzee alinipiga mtindinga, yani mpaka nikasikia sasa kaa kitofu yangu inatoboka. Aki kila tu nikienda kujiwekelea hivi, Allahu Akbar, mpaka nikamuuliza guys, wacha nilale kidogo, ananiamsha tu. Unajua mwisho nilienda na chupi yangu. Kitu ya kwanza, the first thing I did is to tell myself that I have to believe there is a living God who's a God of all. Juu kitu ya kwanza nikuambie, mtu wa street hawezai kujiforgive. First things first, you have to forgive yourself for what you've been doing on those streets. Because no matter what the issue, the circumstance that is bringing you there, there are those spirits that remain in you.
Yes.
So kitu cha kwanza, you start by mending yourself. Start by kuomba Mungu msamaha wewe. Anza kwa wewe.
Halima, uhali gani?
Nashukuru alhamdulillah. Vipi hali?
Kwa salama?
Niko salama, labda wewe vipi hali yako?
Mimi niko salama pia. Nashukuru. Stori yako nimekuwa nikiona sana kwa mtandao and leo nikaamua tuweze kufika.
Okay.
Kitu ya kwanza nilikuwa nafikiria uko Coast.
Hapana, nilihama.
Sasa ndio tumeshtukia uko Nakuru.
Nilihama, nilikuwa Coast kama 14 years.
Oh, ulikuwa Coast. Coast umekaa miaka ngapi? We are here just to kuweza kufunza mtu kwamba prostitution haiwezi, madawa ya kulevya hayawezi, crime haiwezi. Alright? So ma'am, kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega. Kwa naye kutazama, nataka umeweze kumweleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na ukalelewa wapi. Karibu ma'am.
Kwa majina naitwa Halima Athman, nimezaliwa Nakuru.
Halima?
Halima Athman.
Pole. Naam. Halima, tumesikia story ambayo umepitia ndani ni nzito. Umekuwa, by the way, ulikaa street for how long?
Street nilikaa for around, let's say nilitoka kwa bwana 2000, no, 2019.
Yes. 2019?
209, guy, wait, 209.
209. Yeah. 209, all right?
209 na nafikiri street, mambo ya street because it was on and off. Nimeiacha 2016.
2016. So that is almost seven years kwenye street, eh?
Yes. Yes.
Alright, tuingize moja kwa moja. Unakuja kujipata aje umeingia kwenye street?
Street nilijipata baada, nimekuambia hapo awali nililelewa na nyanyangu na babu yangu.
Okay.
So nyanyangu 1996 aliaga kwa pressure. Then my granddad died in 2000. And by then nilikuwa na mimba ya mtoto wangu wa kiume wa 4. So mume wangu aliponiandaa sana anikule simu tu, nilihepa because that's the night I had to make sure ako exhausted, amelewa na hakuna kitu sikumfanyia wakati huo ndio alale, ndio mimi niweze kuhepa. Alipotaka simu tu, alipotaka kuniambia kwa nini yeye huoa na kwa nini ananiplay na kwa nini uniletea wanawake kwa nyumba, aliniambia ni either nimkubalie aende na mimi nyuma,
Mume wako.
mume wangu wa ndoa.
Right. Kabla tuende sana, tuanzishie, turudi hapa kwa ndoa. Tueleze safari yako ya ndoa ndio tuweze kufika hapa mahali penye anakufukuza ama mahali unajitoa kuweza kuingia street.
Yes. Ndoa yangu niliolewa katika hali ya kutafuta love and passion because there wasn't any around me.
So to a vulnerable woman, pali popote penye unaambiwa "I love you," you fall for it. So when this boy came lovingly and wholeheartedly na wananisikiza na kila kitu, I fell into the guy na tukaoana. Most of all, alikuwa ni once a handsome dude. Mi napenda watu warembo. Yes, siwezi kataa. So alikuwa mrembo, anasikiza, ako hapo yani wholeheartedly, yani like he could hold me like that egg nisivunjike.
Yes.
Lakini nilipofunga nikaha tu tukafika kwao, nikakuwa niko na mimba, vita ilianzia hapo. This guy was a narcissist. Alianza vita ya kila siku, sitakikani kwenda choo, sitakikani kufanya anything. I wasn't even supposed to wash myself kama hayuko, kwa sababu sasa kumbe ile story ya venye nimepitia alikuja akaichukulia hapa style, ndio kwenyu hawakupendi, wewe ni malaya, wewe unalalwa ovyo, njoo hapa, umetoka wapi? Umetoka dukani. He could terrorize me juu ya kuchange nguo only. Angenipiga kofi nisikie kama mbinguni kuna itanwa, juu amepata nimechange nguo yenye aliondoka sikuwa nayo. So you can imagine mpaka chupi hunge change kama hayuko. So the only thing I did is kukaa bila kuvaa hiyo chupi. Juu hata akija atairarua, akija atanilala cha nguvu, angalie kama nimelala na mtu. Huyu mwanaume alinipiga, alafu kitu sasa yenye alifanya ni kunifungia ndani, akanizalisha hapa kwa hapa. Nikitoka kuzaa nikirudi mwezi 2 ni naye. Watoto wangu wameachana na mwaka mmoja mmoja. So na hiyo style I knew ni ukweli, sikuwa na mahali pa kurudi. Huyu mwanaume alikuwa akinipiga na ananiletea wanawake kwa nyumba, analala na wanawake kwa nyumba, mi nalala nje, ama analala nao kitandani, mi nalala chini. But sikuwa na kwa kwenda, I didn't have anywhere to go because my granddad na my grandmom wamekufa. So ikafika mahali I just got fed up. Baada ya kuvumilia hii yote na nimemletea mke wa pili aoe, because in Islam unaambiwa ikiwa mtu anataka kuoa wewe ndio unafaa kukubali. So nilipokuja nimetoka mazishi ya babu yangu nikapata kuna mwanamke ameletwa kutoka Sirari, anasema ako na mimba yake. Nilikubali waoane. So ni mimi nilimrembesha huyu mke, ni mimi nilimfanyia kila kitu na ni mimi nilimuimbia, nikamleta kwa nyumba mke walale, aoe, ndio nione kama ukahaba utapungua.
Kwa ile nyumba moja,
Yes, ndio pia aache kunibaka, alikuwa ananibaka sana.
ukisema kubaka, mtu atasema kwamba labda Halima huku na kubali wakati anakuka kwa kawaida ya mwanaume kuweza kuuliza lile tendo.
Thank you. Napenda hilo swali sana kwa sababu kitu cha kwanza nimekuja kurealize ni ati people don't know the difference between a fuck, sex and making love. Those are three different things. Sex is when you just want to come. You come in me, have your fun, and that's that. Fuck is when yani ni kama unaifanya kwa fujo. Umenielewa? Kwa revenge. Making love is when me and you. Na wacha nikuambie watu waachage kusema ati mtu kubakwa na mume ni kwa sababu hutaki, ni kwa sababu ya mambo zenye amekufanyia. Na huyu mume si ati ni any time angelala na mimi from morning to evening, saa yote anataka, hata sima ikiwa jikoni aitoe. Haya sasa hiyo kujitayarisha yote kuanza kuromance for 2 hours tunaanzia wapi? Na anataka saa zote akuja amenitumbukia. And when I was to be like, I want to make my man happy, I could prepare myself since morning. Leo mi na mume wangu tuko hapa na hapa, lakini atakuja tu haribu, aweke uji maji, kuja tu anibakanishe hapo, ninapika sima, kuja hapa, umetoka nje umebakwa. Na kubakwa ni kumaanisha mtu akutayarisha na kuja amekuingia kama sururu, and it's painful. So by jioni uko na raha gani? What fun do you have? Okay, what's left of your sexuality? Haya, na kwa sababu you are not even horny, akikuja kukugusa because you are not there, anakwambia unatoa maji baridi, alikuwa anataka akubake na jioni utoe uji. What did you expect? Kubaka to a man is when I'm not there and hata yani umetoka na uko na mafujo zako, umenipigia kelele and then kuja hapa, nimekuja kaa ngati, umeniinua nguo, umeniingiza tu kama chuma yenye haina maana. That's what we call rape in a marriage.
Rape is when I'm suckling the baby na nakwambia ngojea nimalize kunyonyesha mtoto. Wewe unaamua kupitia nyuma, unanikatia suruali inakaa kaa skirt, unaingilia upande ingine. So mtoto tu anaona huku ninatingika, anafikiria mama yangu ameshikwa na kifafa, kumbe ni baba anashughulika huku. Hata hiyo time ya kunipea patience hauna. That's what we call rape in marriage.
Okay. So turudi hapa. Mke akakuja kwa nyumba.
Yes.
Wewe ndio wa kumwandaa?
Yes kabisa, na nikamwimbia tena, ni mimi nitamwimbia, so huyo bibi harusi anaingia. Ni kwa sababu nilikuwa nishachoka na hilo dude. Nilikuwa nishachoka. Nilikuwa nauliza liingie mahali pengine bro.
Lile
Yaani ile hata mtu akimwona ni handsome boy barabarani anasema kumaliza zako wewe, ningekuombea umpate dakika 5 wewe huyu akuvurumua ushangae.
eh?
Yaani nilikuwa nishachoka nalo.
Lile dude.
Ehe, natamani hata lingie mahali pengine, natamani hata awe na wake wengine watatu angae kabla wazunguke niwe basi hata labda mimi hata hisia zilirudi. I was tired. I didn't want him anymore. Alafu amenizalisha kila mwaka mimi nasukuma tu mtoto. Kila mwaka tu mimi nasukuma mtoto. And then there's no even preparation psychologically and emotionally. I'm exhausted. Umenielewa?
Yes.
Nimechoka. Ananitukana, kumbuka kuniita malaya, takataka, kwenyu hawakutaki. You are so useless, ndio watu wenyu hawakutaki. Kuja hapa kwanza, nataka kujua umelala na mtu, aniingize vidole, haone haifai, aingize mboo, watoto wamesimama hapo. The children are looking at their mother being raped by a husband.
So all over these, hii season yote kunaendelea hivi, mke akaoleka, mkaanza kuishi kwa ile nyumba pamoja.
Yes. And hoping that it will be better, ndio ilikuwa worse. Kumbe mwanaume wote mwenye uoa bibi wa pili huwa wewe wa kwanza wanataka kukuweka kaa tegesho, wewe usitoke hapo. So I was the maid, I could do everything. Ni mimi nitawapikia, ni mimi nitawafanyia, ni mimi nitawafanyia. Eventually that's when the woman said sijui anaenda kwao juu ameota nini.
Yes.
Ndio siku hiyo baba alitaka kunibaka matako. Na mimi nikamwambia basi hata ya marriage haitaki ubakaji. Tungoje hata kesho tujitayarishe kidogo, kuja na miraa yako, sigara zetu, hata kama mafuta kadogo angaa tunyooshe barabara. Akaja naye kumanina zake akifikiria ndio siku hiyo anachapala tu. Sasa sijawahi kumpa siku kama siku hiyo. Nilikuwa kila nikitema hivi anaye. Kila nikitema na huku nimetia cetirizine kwenye Viceroy. Kwa hivyo vile anakunywa na vile nambingirisha ndio anaendelea kulewa. I made love to that man like I've never done before. Yaani hata vitu alikuwa akiniambia sijui twende nalo kama ni tutushika ukuta afadhali pajichore kama mtu. Nimchokeshe ndio asubuhi akuwe amelala.
Eh?
Yes. I did the yenyewe siku hiyo nilifanya invisible Hulk. Siku hiyo hata ningechukuliwa pono ingeuza. Huyo jamaa nilimupeleka akalala. Hata sikuwa najua niko na hizo stamina. No, ni ile uoga ya kutiwa matako. Kwa nilikuwa na imagine tu akiwa tu kidogo aniambia haya sasa ile ya tako na akosoba. Wajua ule mwanaume alikuwa anaweza kunibaka amenishika shingo hivi na singeweza hata kujiinua. Kwa hivyo you can imagine him sober na akwambia anataka rasa kama utamnyima. Mi kwanza shida yangu kubwa ilikuwa ni kujiharia. Na watoto wangu wanahara huku mimi nahara. Nikajua mi rasa zangu radashi ya kocha nazo. Leave my rasa alone.
Ehe, ukamwandaa ukamaliza.
Hapana. Nikamnyoosha sawasawa, yani tulikula melaki sawasawa, yani ni hapa twende ni kitu hiyo twende. Tandika jambo. Baba we nataka, yani hata alishindwa siku hiyo ilikuwa ni vipi? Nilikuwa namchokesha yeye alale. Alipolala tu hivi baba. We, nilikuwa nimeficha pesa hapa. Napenda hii style sana. Kwa nimeficha pesa hapa. Nitoka hivyo na night dress nikasimama, kwetu ilikuwa highway ni hii. Simama hivi kuitisha kusimamisha gari nibebe. Zikakata mwisho nilisimama moja katikati nikiwa na watoto. Nakumbuka hapo ananifanyia yote niko na mimba. Kwa hivyo anataka kunipasua msamba nikiwa na mimba. Uniambie nitaenda kusukuma vipi mtoto? Utasukuma na mbele ama utasukuma na nyuma? Ama mtoto atachanganyikiwa atoke na mdomo. Hata ushangae yenye wapasuliwa nyuma huwa mtoto yatoka vipi? Na nasikiaga mtu utiwa ile cotton nzima takoni.
Ufikirie tena na madaktari. Ah! Nikasimama barabarani, nikasimamisha gari ikatubeba mpaka Nakuru. Nikifika Nakuru sina wangu mtu, babu yangu ameaga, siwezi kuingia huko, siwezi fanya lolote. Nilikuwa na 100, nikatafuta the cheapest lodging. Kumbe ile lodging naenda inaishi mademu, kwa inaitwa Garden Bar. Nikaingia huko na watoto wangu, kapata huko watu wana survive, wanaingiza wanaume all the time, the whole day. Wanaume wanapanga laini hapo, wanaume watano sita per day, na usiku wako out. So utakaa hapo utarajia watu wakusaidie? And mark you, kwetu ilikuwa ni two streets from where nilipata hiyo room, but no one even followed to want to know nimeenda wapi ama ninaishi aje. So baada ya siku mbili tatu ilibidi na mimi pia nitoke with my pregnancy, nikatoka. Na ukiwa na kongo ya rejection ni mbaya juu hata unakaa bila kupata mtu wa kukununua. Unaweza zunguka kwa bar ukisalimia kila mtu akikufukuza because you've got that rejection. So me I took another, nikakuwa nasalimiaga mtu kama umeweka nyama huko jikoni na kutime, nakuja nakusalimia, naweka mate hapa. Siku hiyo ilikuwa ni receipt unaandikiwa, unaweka kwa meza. Naweka mate, nakuja kwambia, "Hi, do I know you?" Natoka na receipt hapa, naenda ninasema wanifungie hiyo nyama. Mwenyewe amesema anaenda kukulia nyumbani. Nikakuwa mwizi, unajua mwizi, because now wenye unapata, umepata mtu ameenda amekutolea fujo, anakuambia atumii condom.
Pole.
Mwingine ameenda amekutolea fujo kiasi amekupiga. Umenielewa? I was having it rough. Mwingine anataka akupige akunyang'anye pesa yake. So nikakuwa nasikia tu roho yangu vibaya. I wanted to do anything possible. Na hii street venye unakaa, the more unakaa, the more unakorogeka, kwa sababu kuna mwenye ako hapa nje amekuja kutoa stress za mzazi,
Yes.
kuna mwenye amekuja hapa nje amekuja kutoa stress za bibi, kuna mtu tu mwenye amepata do anatamani afakuja kufanya ujinga. Umeniget?
Yes.
So I was so pissed kiasi ni lazima ungekuwa na unyama fulani ndio uweze kuishi. Lazima ukuwe brutal kwa hii street ndio uweze kuishi. Lazima uweze kupigana na mambo yenye unapata huku ndio uweze kuishi. Hizi rooms ni lazima nilipe daily and I'm pregnant and I've got two kids. Unielewa? So hawa watoto ninifanye aje ndio niwalee hawa wako kwa nyumba na hii mimba yenye niko nayo na ni lazima nitazaa. So I had to go to the streets mpaka siku ile nilizaa. Nilipozaa, nimezaa kama leo, and in between kutozaa and everything, there was this time I could go and be given money, mwisho nipigwe nirudishe hiyo do. Ilikuwaga exhausting.
Na sasa hiyo uko na ball.
Yes, niko na ball. Haya, nimeenda club, umepata do yenye umepata ya kwanza, mwenye anataka kunyang'anya anataka kunyang'anya mpaka ile yenye ulipata ya kwanza, anataka akupige akunyang'anye mpaka hiyo do ya kwanza. Umeniget? So unapata aje tu watu walikuwa na unyama fulani yenye ni kama kufanyia demu unyama ama mama unyama ndio kitu imekutoa huku nje. Sasa na mimi nikaamua kukua mnyama kuwaliko. Nikashikana na mob ya Kano Street. Mimi ningewaambia huyu ako na doa, akitoka hapo mumuibie, kwa sababu saa zingine umeacha wewe umenitenda. Unielewa? But the worst came when I gave birth. Nilizaa mtoto akiwa nilimwagia maji Summerland ya kuzaa, nikaenda nikazaa, nikakuja na mtoto nikaachia watoto wangu
Pale kwa lodging, eh?
kwa lodging, na nikarudi the same same day kwa streets, the same same day I had to, kwa sababu kulipa 100 kila siku na kupea watoto wako chakula si kitu rahisi.
Eh?
So doing that, after 2 days mtoto wangu wa mdogo akashikwa na jaundice, huo mwenye nilikuwa nimezaa.
Yes.
So I had to retreat kidogo nimtibu huo mtoto. So nikiwa kwenye hali ya kutafuta matibabu yake, nilikaa kwa hiyo room sijalipa for 4 days. Mwenye room akaniambia nitoke. It was raining.
Nikatoka na watoto wangu tukakaa huko nje kwa mvua. So someone just passed, alikuwa na gari akaniuliza nini unafanya nje. Nikamwambia ninaishi hapa na watoto and nilikuwa nataka, mtoto wangu ni mgonjwa na sina mahali pa kuishi. Sasa nimefukuzwa hapa ndani. Ndio akasema wacha aende akalipe hiyo deni, tukae hapo na ananipea siku kadhaa nitafute nyumba. That's what I did. Kutafuta nyumba nikatafuta Bondeni. Kutafuta nyumba Bondeni, it became more harder because I had kutafuta vibarua. Sasa vibarua ni hivyo vya kufua, haupati, mara ulipwi, mara nipate kibarua hiyo ya kupikia mbwa, vibarua hazilipi. Eventually nikaamua hapana, I have to change. Nikajaribu all, yani nikajaribu mpaka nikaingia kazi ya mjengo. Kufanya kazi ya mjengo, it was the worst because my child alianza kutapika damu juu ya ile simiti because alikuwa mdogo.
Oh, ulikuwa unaenda naye mjini.
Yes, nilikuwa naenda nako ni kadogo. So the last straw was nilikuwa naishi kwa nyumba ya matope, nyumba inanyesha hapa kwa hapa, so ng'ombe nikaa iligusa, na ilikuwa mwezi wa Ramadhani, na swali mimi hivi nikiinuka naona msikiti ndani, ukuta imebomolewa na ng'ombe. Ah, hapo ndio nikasema hapana. Na kuna mama alikuwa ananiita Coast, wacha niende nikajaribu Coast, maisha iko vipi?
Sasa hiyo sasa uko na watoto watatu,
Nishazaa wanne.
wanne.
Eh. Sasa nikaenda, kuna mtu ananiambia niende Mombasa, nikaenda. Kwenda Mombasa, kitu ya kwanza tulipata huo mama ni kama alikuwa anatafuta mtu wa kumfanyia kazi na watoto wake walikuwa wameolewa na mzungu. So tukakaa na mtoto wake tunamfanyia kazi, watoto wangu wanawafanyia kazi, ni hao wanaosha huko, ni hao wanafanya kila kitu, mimi ndio nafuaga nikiwapikiaga. Eventually nikajitoa nikaenda kuishi beach na watoto wangu. Mtu tu akanipea $100 kwa kuona venye nimekaa kwa beach siku kadhaa. Hiyo $100 nikaenda nikatafuta room mimi na watoto wangu nikawaweka ndani. So another girl told me about a brothel. Kaniambia tuende huko huko, huwezi kosaga do, twende ukae huko brothel ya.
Brothel. Uende ukae na watoto ama sasa hiyo ume no.
No, watoto nimewakombolea nyumba, ninaenda nakaa huko na kujaga Sunday.
So brothel ni kazi.
Ni kazi sasa, hiyo ni job. So nikaenda brothel nikajipata, kumbe sasa mimi ndio nimeenda huko, mimi ndio mzee kuliko kila mtu. So ni mimi nitapewa customer mwenye mzee, mimi ndio nitapewa customer amechapa, mimi ndio nitapewa customer wa pesa kidogo, mimi ndio napewa customer ananuka na sitakikani kukataa. Mimi ndio natakana kunyoa Wahindi. Wahindi wanakuja kunyolewa, wajinyoangi mafuzi, wananyoleagwa. Kumbe kuna wenye wanakuja ni wanyoe, na huku unawanyoa ukiongea ujei mafuzi kwa mdomo, na huku na unalipwa sijui 25%. Kwanza hiyo ya kunyoa hakuna pesa. Upewe customer wa 1,000 upate we 500, mtu mwenyewe is thinking. But sasa hata ukiuliza mwenyewe anakuambia we ni Kinyanjui, you've got nothing to say. We ni mzee. You are among them. Yes.
Ehe.
I had to survive because of my kids. So eventually nikaanza kufanya kazi za kuwashuka nywele, kutumwa dukani, hapo hapo kwa brothel.
Hapo brothel tu.
But pale kwa brothel kulikuwa na kazi mingi zenye changamoto. Unaweza itwa hata uambiwe kuna mtu anataka kuwekwa mshumaa matakoni. Tunastuka.
Hatukuwa kwa mshumaa wapi?
Matakoni, amezoea mambo ya ugay. So wewe ni uende umfanyie and ujukumbuke hata ile mavi atatoa ni wewe utapangusa. Hey, Mungu wangu. Na wewe ukiwa nyanya hivyo, kama ni wale wasichana wadogo wakipata customers hao, ni wewe utaosha hiyo room for them to pay you because they can't do that.
Pole.
Basi ndio mzee. So mtu akwambia si unitolee hiyo uchafu nikulipe sawa, na yeye amelipwa 10 to 20K. Umeniget?
Yes.
So it was a hard life there. Nikang'ang'ana mpaka watoto wangu watakakuwa wakubwa.
Na wait, hapo brothel ni pesa ngapi ulikuwa unalipwa?
Nikitumwa dukani na mtu alikuwa ananilipa, mtu akinituma dukani atanipea 50 ama 100. Nikinyoa mtu kama amelipa 1000 nalipo 250. Nikienda na mtu mwenye ni hiyo age ya wazee hao walikuwa wakilipa 15, kama ni kunyolewa na kumasajiwa nitalipwa hiyo hiyo 35%. Either nitalipwa 650, 550.
So massage ilikuwa inachukua pesa mingi. But kama ni kazi hizi zingine, kama ni oral sex whatever, ni 500, ni half kwa half. Kama ni 3000 nitapewa 1500. But it was very rare for me to get those customers. Mimi nilikuwa napewa tu the odd jobs.
Labda mam, mtu atasema, watu husema kwamba ati oh, kazi watu wanataka kazi ya pesa rahisi. Labda mtu anaona umalaya ndio kazi rahisi peke yake anaweza enda afanye. Is it true?
Haki hapo hakuna kazi rahisi. Labda kama huna moyo, you don't have a soul. It's the most disturbing, disgusting and emotionally damaging job you've ever seen. Because at the end of the day itakuruin. Ya mwisho unajifeelingi useless. Kuna mahali hata unafeelingi yani wewe unaweza unafaa tu kufa. Me, I was so suicidal. Na si ati hata saa hii hakuna saa zenye inanipitaga ile style. Why, what am I living for? Hiyo job ni disgusting. Na asubuhi sema wenye wanaenda ma Intercontinental wanapewa malaki 2, malaki 3, au unaweza sema ni wao wanajitakia, lakini kwa mtu mwenye kuingia nje kwa shida, it's the most disgusting and disturbing thing you can ever do in this world. Because if in the morning you just feel so useless, unasikia yani ni kama unaweza jitoa ngozi ujivalishe nyingine, na si ati ni kazi sikuwahi jaribu. Mi ni kama nilikuwa nimerogwa, nishaijaribu kazi ya maid, mwenye nyumba akasema bwana amempelekea bibi wa pili, akanipiga na akanifukuza. Nishaijaribu kupikia mbwa, nimejaribu kazi ya hiyo ya mjengo, nimejaribu kazi ya kufulia watu nguo. No, unapata mpaka huyu mwenye anasema hivyo, ukienda ufue kwake hawezi kukupea pesa yenye unafaa. Kwa life ya saa hii lipa mtu shilingi 200. Unajua wewe ni maskini utaambiwaje si anaweza kula sukuma na ugali? Umenielewa? That's the discrimination tuko nayo kwa life hii ya saa hii. Yaani wewe life mbaya wewe ndio unafaa kukua nayo. Whatever that is coming your way, yeah, it's supposed to be that way. Umeniget? But hakuna kazi disgusting na disturbing kama hiyo. To today it haunts me. Kwa sababu it's si kitu unataka. Na ukumbuke hapa nimetoka kwa rape ya bwana. Na hapo ati uko pahali unapata income na ni mwenye nyumba ndio unapatia pesa, kwa sababu three quarter is not your money. Secondly, you are going with any Tom, Dick and Harry. Na ya tatu is exhausting. Na ya nne umeletewa, unaona vitu zingine za kiajabu ajabu zenye ati mtu anaweza itisha mtoto wa miaka 14 ya bikiri, mwingine unasikia fantasy yake ni ya kurambwa matako, mwingine fantasy yake ni ya kuume matiti, na atakuuma uchungu, si ati ni jokes.
Halo.
Una massage na huku na amekuvurutia nipple karibu aikate. Mwingine umeng'ang'ana naye anakutwist nipples kama redio ya kitambo ya Sanyo, amezitwist hivi mpaka zinaenda upside down, and you've got nothing to say. Unaumia emotionally, physically, na hakuna kitu ina work. Nikiangalia kwangu, si ati nimehama nikaenda nikakaa mahali pazuri, nimekaa kanyumba ka shilingi 2500 Mombasa, na hiyo pesa kabla nipate ndio watoto wakule Mombasa, it's so expensive upande ya food. Ai, nikaona hapana, kaona acha nijipeleke Florida basi. Florida naye inataka kizungu mingi na inataka wasichana wale wenye wanavaga zinaitwaje, inchi ngapi?
8 inch.
High heel ingine msichana akitembea na kaka anapepea ile ma "Hi, how are you, it's me talking", umenielewa hizo? Shosho anjo kaninayo hiyo. Au unafanya competition na mademu wengine, dem amejikunyata, yani dem amejipaka kiasi wewe umeingia na flat shoes na kanguo kako, unajaribu kuambia mzungu, "Please help me a cigarette," anakuambia, "Get from here," juu ameonyeshwa zile ma yes ni dem mwenye anafanya mpaka hivi amevaa thong, ako na the figure, there's something where you got nothing, flat screen, nyonyo flat. Kwa sasa hata kwanza hapa ndio nimeharibu kabisa. Kwanza hapa sitawahi pata customer hapa.
Ah ah.
So ikakuwa kazi yangu Florida ni kuomba pombe kwa watu wenye walikuwa Florida the year 2013, 2014.
They can walai wanaweza waambia. Nilikuwa nakaa kwa kaunta moja, nilikuwa na buy yangu pombe narudisha the whole night. Mpaka manager akaniuliza, unakuja kufanya nini na sijai kuona ukiingia room? And do you know unakula shida to an extent you ask God for that sin. Mungu basi hata nipate wa kuninunua hata wasotano. Juu mwingine unaona ametoka huko anakuja anakuambia mimi nimechapatana na $200, mwingine 100, 150, mpaka unajiuliza guy, kwani mimi nimebeba nini? Ama mimi niko na mapumbu Mungu. Ya, unajiangalia unajiuliza guy, kwani sijabeba kitu yenye hao wamebeba hawa? Mtu anaenda mara tatu na yenye anakukujia ni ile style, patia auntie hizo, wanakuita auntie. Can you imagine that ka discrimination mpaka kwa upoko watu wanakuita auntie? Patia auntie Tusker tatu na nimeitwa na mzungu mwingine pale. I remained in Florida like a statue for 3 years. Unajua nilikuwa nalipa bills zangu na hiyo. Buy me a beer, buy me a beer, buy me a beer. By the end of the day natoka na pesa yangu asubuhi, sijaguswa na mtu na napelekea watoto wangu food. But imagine singe afford kuwalipia shule, singe afford kuwarudisha shule. Sasa hata shule sasa zimekuwa ni kama shule watu wameanza kuitishako sijui pesa ya nini 3000, siwezi afford na nimewahamisha shule bila hata mpaka barua yao ya kuhama. So ni kila Sunday ndio siku yenye naweza pata ni kukaa na watoto wangu, but the whole week.
Uko kuombaomba.
Na si ati hauna family, hapana, wako even in that Mombasa wako tena wenye mahoteli kubwa kubwa, wengine wameolewa na wazungu, but nilipokaa na wao I was a maid. I could do everything for them. Ninafua mpaka kuna mwenye alikuwa flashigi choo.
Pole. Florida ukakaa for how long after sasa 3 years? Unaamua unatoka Florida unaenda wapi?
Nifanye aje? Nitarudi tu kwa street.
Juu huku age imekataa.
Huku age imekata, na wenye uko nao Mombasa wanakufanya wewe ni maid. Kila mwenye unakaa na yeye, kuna mtoto wa kuosha umbwa chiwawa, kuna wa kuosha ukuta, kuna wa kuwasha microwave asubuhi kumwashia kumpashia mwenye nyumba maji, kuna na mimi wa kufua nguo zao wakiwa watu 10. Kuna akojoe niende nitoe akiwa mlevi, nitoe kitanda mattress, nitoe nje, ni ile kitanda ya spring. So singerudi home kwetu, mi singerudi kwa watu wetu, nilirudi nikae mtaa. Nijue sasa nabangaiza aje tena. Hii kubangaiza imekufikisha mahali hata ukiuliza mtu uko na kibarua, mtu akupea kibarua yenye hata i make sense. Anakuambia nioshe vyombo na 30, nioshe nyumba na 20, afu unifulie nguo na so.
Pole.
Mimi siwezi kudanganya, sina mpaka namba za watu wetu, mimi sitakagi. Sitakagi kabisa. Nishaikuwa town na napika na kuni. Kwa sababu kwenye umeenda kibarua umepewa maharagwe na 50 bob na akakwambia na pesa urudie 100 jioni. So unataka ubandike hiyo maharagwe na ununue mchele nusu ya Tanzania. So natafuta kuni napikia na niko town. Na saa hizo ukikaa ukumbuke kwenye umetoka, ni ati umetoka mahali ulikuwa wasted. Si ati unawestiwa na watu wajui Mungu. Ni mtu kabisa unaona huyu ni mtu anajua Mungu, lakini amekuja akanishika usiku mzima akanitumia kama umbwa na asubuhi akaninyang'anya pesa yangu. Na feel hapana, mimi sitarudi kwa street tena. Unajaribu tena kwenda kutafuta kibarua, unapata kibarua yenye umepata ni kibarua yenye hata ni ya kupikia umbwa. Mwenye umbwa alisahau kuzifungia, zimekukimbisha muta, unakaa kama mwizi. And then when that burden of bringing up your children is on you na umezoea street, sijui ni spirit gani ukufuata. Watu waje kusema ati it's the easiest way.
Kutafuta do. Kuna ka spirit fulani ukufuataga, unakaga tu hata ukienda kibarua kwa mtu umeenda umemfulia nguo na ni mwanaume anataka tu kuja akulale juu yake. Naweza kukuongezea so 5 turuke hivi. Wacha ndo sahihi, hata nimekuja hapa kama mama fuata sijafunga bra. Huu ni nini ameona? Ndio anataka kunirusha kwa kitanda. Si nikuongezee punch. Na ukiletaleta utoto ujue atakuruka mpaka hiyo pesa ya kufua. Kwa sababu sasa umekataa kuingiana box yake. Sasa utaki, kwa hivyo hata hii ya kufua sikulipi. Umenielewa? Men are that brutal. A man can do you worse. And a man can come to you with fetish zenye hawezi fanyia hata bibi yake ama demu yake. Mtu anataka akuspank mara 50 na huo hata hiyo matako huna. Akuspank tu, akikuspangiki wewe unaenda kesho unaumwa na matako moja kaa umbwa. Na labda hata amekuibia mpaka pesa yenye alikulipa amekuacha unaumwa. Ah. Mimi nishaipatana na mtu mwenye mpaka anakunyonga mpaka ukae ni kama una faint. Ni mapenzi gani hiyo kama si uenda wazimu? And then anataka kabisa ati anakunyonga akwambia ukisikia niko una faint umfanye hivi. Na mimi nikapatana mwingine anataka masaji wa hivyo. Nikapata masaji mwenye anataka hado masaji ile ya masaji ya mangumi, unarudi unamshika, unamvuruta. Nilimfanyia ni sad, nilimrivenjia zote zenye mnyonga mpaka akijaribu kunifanya hivi nasikia naona kaa sisikii. Na mnyonga tena sasa times 3. Na nikipata mtu wa masaji nilikuwa na masaji mpaka na hizi. Baada ya kupona unaumwa mara mbili. Kwa mambo ya kaka mashini. Watu mpaka wanatoka Nairobi. Mtu tu anatoka tu Nairobi mpaka Mombasa kukuja kutafuta fani yenye.
Pole.
Sijui nini mlisikia iko Nairobi, Mombasa?
Raha.
Raha gani?
Beach.
Beach gani? Sasa beach ni kukuja kuambia mtu ni vuruge, unavurugwa, unavuruga nini? Mwanaume mtu mzima umelipa mtu 2000 ukimwambia haya nipandilie kama punda. Aje. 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 Umeniget? It doesn't make sense. Hiyo ati everything fantasy yote yenye unaona huko unataka kuja kuitisha. Alafu umelipa all the way, umelipa hizo mafea, umekuja mpaka huko unakuja kuitisha mafantasi zenye hazi make sense.
Meenda beach.
Au gani? Gani?
Meenda kuona maji, pirate.
Wenye wanakuwa wametoka, wacha nikwambie, wenye unapata huko wengi wanakuwa wametoka huko. Kwa sababu sasa inaweza kubadilisha Kiswahili nikawa Mombasa au si?
Halo. Vipi?
Tena nishawahi kupatana na mtu nikambadilishia kiupumbavu pumbavu hapa, amekuja na hicho Kiswahili cha Mombasa. Ah, vipi hali, naweza kupata mahali naweza kulala mimi? Kaambia lodge nzuri, ah, njoo unionyeshe. Nikamuonyesha. Kaniambia sasa hivi tutaweza kunywa kidogo ndio mimi nikalala. Nikamwambia sawa. Dume likasinzia, nikalipiga tero, nikaondoka. Nikaenda nyumbani. Nikaenda nyumbani, nikirudi nampata nje na kiatu moja anatafuta mtu mwenye alikuwa na yeye. Na yeye ni kama Mungu, nikaenda nikavaa panjabi nikuje ninunulie watoto wangu mukimo. Hapo kwa hiyo lodging palikuwa na hoteli inaitwa Kericho.
Ehe.
Nimeingia, anajaribu kusema sasa nimejitanda niko hivi, niko na panjabi nimejitanda. Na akiniona alikuwa ameniona na trouser na vest.
Usha change uko kwa Punjab.
Akitambo mimi mke wa mtu bana. Anajaribu kusema ala ndio huyu. Kiswahili yake ya Mombasa ilipotea ghafla bin vu. Ama ndio wewe kuja, nikamwambia tena sasa mimi ndio nikaingia coast. Unaniita mie? Wasemaje? Watu nikamwambia tena hata nkome kumana zako tena mshenzi, una adabu, tumia akili. Tulikuwa na hewa. Mimi naja kununulia wanangu chakula hapo, wewe wasema tulikuwa naye, tulikuwa na hewa. Koma mume wangu tena mwanajeshi, nikija nikimuita nikimwambia wewe nitafuta hapo, ukiniita kahaba tena ngoja nimalize. Soja mfungie hiyo mimi niende nende, wewe ngoja. No, nikifika nje ile ndio nilikuwa nimechukulia, nilikuwa nimechukulia. Angetoka hata angeona vumbi. Nikitambaa angeona ikifanya hivi kama vile bendera.
Lakini hii ni maisha inakusukuma kufanya hivi vyote.
Thank you. Kwa sababu hakuna vile mimi nitakuwa nimeacha siku hiyo, nimeacha watoto wangu hawajakula. Na mwanaume mwamwambia nisaidie na mimi nipelekee watoto wangu chakula. Uliza bwana yako, ulisana miti. Kutoka kwa huyu unaomba kwa mwingine, akwambia ni no johi goga ndio sinunuagi wanawake.
So anything they do, mwingine akutukana, umetukana, umesalimia mwingine mpaka wanakuita cheers, toka hapa, kwani wewe nafikiria mimi ni baba yako? Umeondoka hapo, umesalimia mwingine, habari yako, unasema nilikuwa nataka unisaidie na mia. Wacha nikuambie, nikiangalia mbele nikirudi nyuma, wewe kuwa umesambaratika, kwa sababu nitakutandika. Every man in the street is insulting you.
Pole. We're laughing, but it's a sad story.
So sad, but I thank God mimi venye nilikuwa last year sivyo niko sahi. Aki nilikuwa nasikiaga every day I just want to sleep and die.
Amen. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kiasi nilikuwa ninalala hata sitamani niamke kesho.
Mm-mm.
Mpaka na kuna siku nilikaa njaa siku 7 Shakahola. Mpaka nikashindwa kwani watu wa Shakahola walikufa aje. Mpaka maji staki. I just wanted to die. By then my daughter hakuwa amekuja home. Aki unasalimia hata muhindi hivi na unamjua Kumar, mimi ndo nakufanyia masaji gani wewe nafanyia mimi? Toka hapa peleka makundu yako nanuka huko kwenda malaya. Yani you are passing through so much. No one even na huko huko nje kumbuka kuna watu wazuri. Aki there's someone who could see venye umefanyiwa na kwambia madam kuja nini nini. Mimi niko hapa watoto wangu hivi na hivi, ananiambia wacha nikutumie so mbili. There's someone who could listen to you. There's someone who could help you out in case of anything. Umeelewa?
Yes.
But one thing, 3/4 ya men walikuwa wanaona wewe tu wewe unakaa kufanya vibaya sana ndio usaidiwe. Hufai kusaidiwa.
Ufai.
Hufai. Na mwingine akupeleke akwambie ako peke yake, ako na mwenzake.
Yes.
Mimi nishaipelekwa mahali kuna watu wanne. Nikifika hivi na mimi nikajifanya gangster mbaya hata kualiko.
Ehe.
Kwanza nilipata wanavuta bangi na mimi nikajifanya hata kwanza mimi ndio naitaka sana. Huku roho inapiga 100. Naambia Mungu nipe wisdom ya kutoka kwa hii nyumba.
Kwa hii mtego.
Yes. Hivi. Na sasa hizo ni wapi? Tuko hapa, tuko Lakeview. Kunaitwa Ronda huko chini. Vuta bangi kwanza atakualiko na kwanza nimeambia mwenye nyumba ola, si unisaidie na kinyasa na vest mimi niingie chooni. Kitu ya kwanza nilinotice choo yako iko kwa mlango ukiingia.
Mm-hmm.
So hiyo choo nilitime mtu akienda nikasikia venye inalia wii. So calculation zangu nikapiga tu hapo kuna mfereji na hiyo mfereji je lazima ikuwe na chuma za kutoka nje. Saidia na kinyasa na vest ola ola, wakajua huyu ameingiana na huyu tunampiga kombi. Nilienda nikaruka kwa hiyo. Nikafungua mlango nikafunga nikaruka nikaruka nje.
Mission to
Mbio. Nikakuja nikatokezea pivot. Nikifika pivot naangalia hii barabara ya kukuja hakuna watu kwa barabara. Kwa hivyo I'm still not safe.
ni usiku.
Saa 9 ndio amenitoa town. Niliambia tu Mungu sasa hapa mamangu najua alikufa kitambo lakini namuua tena. Nilikuja nikipiga nduru kutoka Shabi. Ui! Oi mamangu amekufa, oi nisaidieni oi. Oi mami, oi mami amekufa ameniacha. I killed my man for the second time ndio nikuje home kwa watoto wangu.
For your security.
Yes. Unafika home hata umeacha nguo zenye umeacha huko na ulikuwa umeenda short time kaa mbili, pesa yako imepotea hivyo na ulikuwa ubakwe tena na watu wanne na umekuja hakuna fani yenye iko hapo, watu waache ujinga. Hakuna fani yenye iko kufungulia mtu mapaja, watu watatu mapaja a night. Hakuna. Hakuna. Na ujue mimi nilikuwa nimepitia rape ya shule, nimepitia ya husband na nimepitia sasa hii ku have sex with people for money. So you just feel disgusted. You just feel like ai, hapana, nimechimbwa sana. Wananichimba sana hawa watu. Sijui kama unanishika.
Yes, I'm getting you, ma'am.
Yes. It's so sad. Sasa ndio unarudi unaona you are worn out at 53.
Yes.
Hauna masomo, huwezi andikwa kazi na mtu.
Mm-hmm. Miaka imekataa.
Miaka imekataa.
Mm-hmm.
Hata ukasema ni kuandikwa saloon, labda hata utafutwa juu labda utasuka mtu na 4 hours. You can't imagine mimi nimejishuka.
Wow.
I made my own hair.
Wow.
Yes. I made my own hair. I make my own hair. So that's how much ninapenda kazi ya nywele. Lakini hata useme ni kufungua saloon, saa hii useme unakaa hapo uweke mtu, hauwezi weka mtu, ni ujiweke wewe mwenyewe. It's expensive.
Mm.
It's more than 200.
Yeah.
Rent ya 4,000 inanishinda, sijalipa hata leo ni tarehe ngapi?
Itakuwa sasa kushuka.
Thank you. Ni salon utaweza? So when God's time is the best.
Yeah.
So the only thing nafikiria ni ile umezeeka, umeteswa na watu, umeteswa na dunia. So nimekuwa kati ya wale wa kusema aje, unaamka tu uamke. Uiko tu. Uko na mgonjwa kwa nyumba, wewe na wewe you are worn out. Hata sasa hata hiyo ukahaba useme ni kuirudia, nani anakununua?
Already worn out.
I even that sex to me now it's so painful. It's so I don't even see how I can start undressing for a man. No. Because the street life nimekupea ni robo, hata si robo, ni a pinch. If I could tell you what we were doing with girls there outside, to a man aingie ndani aniguse mimi nipige nduru, niseme ameniua na mimba, ndio tumuibie yeye pesa tumtoe nje. I became that brutal. I became that arrogant and so hard woman that sikuwa naona mimi nikifanyia man kitu ikiwa ni kitu. Umekuja kunibai, umenibaia mukimo hapo na mayai mbili na unataka kunikimbiza tukalale. Sasa naenda kumkimbiza ukaipigwa. Tuende. Ndio nakwambia woman can change to anything. Mimi Kiswahili ya Kikuyu nitakuongelesha sasa cha kila kitu nitakuambia, kwa sababu nilikuwa nikienda kila mahali nikitaka kurhyme na watu wenye wako hapo. Mimi tulikuwa tunaingia tu kwa room na mtu, "Ameniguza mimba, amenifinya." Oi, unakuja unatolewa na soja. Si mambo imeisha, si ushanilipa? Eh. Mimi hata ungenipea lift na gari yako kwanza, hizi zenye zilikuwa ni digital hizi za kufinya hivi. Nishailipewa lift na mtu na ilikuwa tarehe 24 December. Na siku nimefanyia watoto wangu shopping, sikufunga upande ya nyuma mimi. Niliingia tu nikaomba bia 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 bia, nikafikisha 500, nikakuja nikafungua gari nikatoa shopping na kuku iko uhai. Inalia kwe kwe kwe. Na nikaenda nayo. Because how can you come ukuja na gari kwa bar disco tarehe 24? Si watu wako wameshiba? Eh, mimi nilibeba shopping.
Watoto wako waenda wakule.
Ai. Mimi mwanamke wa kujiuza, wacheni wache watu wache kucheza. Mimi nilikuwa napigaga hata kesi na Mungu. Nishaipata kuku amelala tutua pahali kwa kibanda. Na nimeenda kuangalia deal fulani, nilikuwa nimeitwa na mtu short time ya 500 nikamkosa. Nikamwambia Mungu, hii kuku nikiipata hapa. Oh yeah. Nikaenda huyo jamaa nikamkosa, nikarudi, hata nikasikia amenichokesha akili, nikirudi nikapata tu hiyo kuku hapo, nikakuja kama nimepita nayo. Nikamwambia Mungu, tulikuwa tumeambiana kama hii niko hapa itakuwa ni yangu. I went with it. Hakuna venye ungepimisha nyama kwa bar, tumekaa na wewe unangojea twende tukalale, umenilipa, ni mimi niko na risiti na umekaa hapo umeanza kusinzia, nikuamshe ati baba toka tuamke, tunaenda na wewe wapi? Eh? Mimi nilikuwa natoka tu na risiti yangu, naenda nafungia nyama, nachukua bia zangu narudisha na naenda. Si umenilipa? Na kuamsha twende na wewe wapi? Juu hata kunipandilia mimi sitaki. Juu hakuna kitu yenye sijaonja sana, hakuna kitu yenye nipeleka mbio mpaka naambia Mungu wangu, no magai, nituhurumia haki si wanawake. Ilifika mahali naambia Mungu, ati Mungu, mimi hata kama ni umaraya wacha niendane na watu wanono. Nikapata na mzee mmoja alikuwa anafanya kwa Molo line, alikuwa na tumbo. Ah, nikajua huyu hamna kitu. Twende. We! Huyu mzee alininyoosha. Hey! Guy, wacha mimi nituje. Hakuwa nimepita sekunde hizi ni wa wa wa. Ah! Sasa nimejipea morale, aki nilikuwa najiambia watu wenye tumbo wakubwa. Nonsense.
Pole mom, pole in all of this.
Oh, mzee Hapana, hiyo nitajichekelea mpaka kiama.
Eh?
Juu ni mimi nilikuwa nimesema sasa kama ni ukahaba watu wazee hawa wanaweza enda nao watano hawana kitu. We! Huyo mzee alinipiga mtilinga, yani mpaka nikasikia sasa kaa kitofu yangu inatoboka. Aki kila tu nikienda kujiwekelea hivi. Allahu Akbar. Mpaka nikamuuliza guys, wacha nilale kidogo, ananiamsha.
Unajua mwisho nilienda na chupi yangu hivi. Naenda kwa choo. Uzuri si nakwambia ile kundo mimi napenda sana hii design. Nilikuwa nimeweka pesa hapa. Nifika kwangu bila viatu. Nimechoka, nimewekelelewa kitu mpaka nasikia nimekauka hivi. Hizi zinaitwa hip bones. Naona kazi zimeangalia hivi kaa viatu. Kwanza alikuwa mnene, ananihoboka hivi. Alifunga mpaka mapua. Alikuwa mpaka ananyonyoka mama, mpaka si breathe. Sikuwa na breathe na kila mahali, ananifunga huku, ananifunga huku. Hapo ndio nilijua usijudge book na cover. Sasa nilikuwa nafika lazima tuende na mtu, lazima nipitishe kamkono hivi chini nisikize uzito. Kwa sababu ukapatana na msnake. Hey! Mimi hata pombe ya mtu sikuwa nakunywa bila kujifanya nimeanguka ile, oh sorry. Sikiza, hiyo iko fiti. Iko size.
Halima, utatumaliza.
We! Huyo mzee alininyoosha ai. Mpaka nikakuwa na umbo laka kahendege. Na design mbili ni missionary. Kwa hivyo ni wewe unaumia. Yaani ni everything on you. Hata maraja angechange design aliweke hata saba. Alikuwa ni oyo yo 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 yo. Naogopa huyo mzee customer. Hata sasa nikamwona tao siwezi msalimia. Mimi siwezi mwambia hata hai. Aniingize tena. Sasa
We.
wacha nikwambie, unaweza omba Mungu akupee kitu au anakupea tena opposite. Sasa naambia Mungu, oh, hata sasa nimechoka na hawa, akanipea Mwarabu alikuwa mzuri, haki ya Mungu ananibondesha. He, kumbe Mwarabu hasimiki, anataka umfanyie, anataka umfanyie, anataka umfanyie kazi mpaka asimike. Kumbe he doesn't. Kumbe haerect.
Eh?
Haerect.
Stima imeenda.
Kazi anaga kitu, kumbe ni yani natural yuko hivyo.
Eh?
So wewe ni ufirikinyane tu na kutoka saa zile mlipatana uko na yeye tu mpaka asubuhi, mpaka unaumwa na huku mpaka akwambia ipulize, unajua kama ni moto puliza. Hakuna kitu haya, anakwambia ndio sasa, ndio sasa. Ukijaribu hivi kanachomoka nje, anaanza. Tulishinda hapo mpaka saa 2 ya asubuhi, mpaka nilikuwa naumwa na huku, ama ndio ilinipeaga enzyme. Ndio, alikuwa anataka mfanye hivi kaa kiviro ya usupu hii city. Oh, ye watu wasiseme ati it's the easiest way to get money. It's the hardest.
Pole sana mama. Pole. So mom, all in all, wewe umetokaje street? Tunataka tuone venye tunaweza saidia msichana ambaye ako saizi kwa street anapigana, anataka atoke street, lakini anaona mazee, nikitoka street nitakosa kitu ya kukula. Wewe ilikuwaje ndio ukakuja kutoka street?
Kitu ya kwanza nilitoka street kwa kuona watoto wangu wanakuwa wanaelekea hiyo channel. They were becoming worse and they were becoming like they want to do anything to save me.
Okay.
So kwa kutaka kufanya kitu yote ndio waniokoe mimi, ndio unaona hata huo mmoja akakuwa ataanza kulewa ndio anisaidie mimi. So nikaona I need to be a good example to my children.
Yes.
Kitu ya kwanza. The first thing I did is to tell myself that I have to believe there is a living God who's a God of all. Juu kitu ya kwanza ni kuambie mtu wa street hawezai kujiforgive. First things first, You have to forgive yourself for what you've been doing on those streets. Because no matter what the issue, the circumstance that is bringing you there, there are those spirits that remain in you. So kitu cha kwanza, you start by mending yourself. Start by kuomba Mungu msamaha wewe. Anza kwa wewe. Kujitakasa ni wewe na ujipende. Ya pili, embrace kitu yoyote yenye ina come around. Kitu ya kwanza, denial ndio ufanyaka tukafanya anything. Leo nimefanywa hiki na huyu, kesho kama saa hivi unaona nilikuwa nikitafuta kibarua, kesho narudi kwa street.
Ndio.
Sikuwa persistent. I didn't do some following in my dream. Ningeingia mahali nishuke mtu nywele anilipe vile sivyo, narudi kwa street wiki mzima. So hiyo kukua kwa hiyo situation ya kuonaka kama unaonewa ndio imenifikisha hapa. No, ningekosa kujali kile mwanadamu atasema na kile nimepitia na mahali nimefika.
Yes.
I think God could have done something. But kitu naamini ni ati God's time is the best, kwa sababu Titus umejilete wewe.
Yes.
Umenielewa?
Yeah.
Wakati wa Mungu ukifika hakuna mtu mwenye anaweza kupangua.
Yeah, sure.
Umenielewa? So maybe hata wakati huo ningejaribu singeweza. But kitu ninashangaga ni ati at my age the only thing I can do is be self-employed.
Yeah, sure.
Nijiemploy mimi juu sasa unaweza niandika hata maid?
Aje ngumu.
Huwezi. Haya, kama ni hiyo kubebikea na kulea wazee, that's my profession too. But nje naweza pata passport. Si nitapanda kwa ndege nikufie huko juu? Mi mwenyewe kupanda SGR ilinipea pressure. Unajua pressure ya maisha inafanyanga mpaka zingine unajichukia. Sasa naweza panda ndege nikafaint. Umeniget? So haya, saa hii ni kazi gani unaweza nipea? Tuseme tu for example, saa hii nikuulize wewe, unaweza nipea kazi gani?
Maybe tu hivi yenye umesema ile ya ku care for elderlies, wale elder, wale wazee.
Thank you. Okay.
That one I think it can fit you.
Na child care.
Na child care.
Thank you. Who do you think can trust? Do you think there's someone who trusts a woman who says she was a prostitute?
No.
Thank you. Because I once niliandikwa na mtu prominent sana hii Nakuru kazi. Kwanza sasa mabeste zake walikuwa namwambia, wewe unamkubalia huyo aje akae na watoto wako na atawatilia damu ya ukimwi kwa uji ama kwa chakula. Who do you think wanadamu ni nani anatrustigi mwanamke wa street? Hakuna. Mwanamke mgani atanitrust sahi ati I'm not positive anipe mtoto? Ila Nakuru yote unajua kuna watu walikuwa wanajua nimekufa. I'm positive. Kuna siku nilishikwa na peptic ulcers. So nikakuwa na genital and oral candidiasis nikiwa na boli ya mtoto mdogo. Sawa? So I had the first symptoms of HIV and AIDS. Do you know hata bila kupimwa kuna wenye walikuwa wakikuja kuniambia niende nikuwe the first Muslim woman to declare myself HIV. And I wasn't positive. Umeniget? So hii trust na hii ku move forward inatokana na nini? Can anyone trust me with their grandfather in the house?
Yeah. Yeah, sure.
Na unajua venye Wakenya wetu wanaongea, mwachie tu hapo ukuja amepata ameswera kuka wenyu. Nani atamtrust? Umeandika huyo maid na uko na mtoto wa kiume mkubwa na unasikia alikuwa anaenda mpaka unaniget? Judgments, judgments.
Judgment.
So the only thing I can do is get self-employed. Niuze mandazi pale, niuzie mtu mandazi, tuachane. Do you know siku hiyo nikiambiwa niko HIV positive, nilikuwa nauza mandizi zinalala na hakuna mtu ananunua. By then, uniambie ni how many years ago? Si ni 20?
Yes.
I could sell something. That's why nilihama kutoka bondeni nikajilete huku Lakeview. Mahali hakuna mtu anakujua. Mimi ukiangalia niko katikati ya Wakristo, siko katikati ya Waislamu. Kwa nilikuwa napigwa vita ya umepika kaimati, kaimati mpaka inamwagika sukari. Waenda kumnunulia huyo, shauri yako utaambukizwa ukimwi. Yes. Ni kama ukimwi yangu ilikuwa na virus ama ilikuwa imekuja kutoka California. Nikifanya hivi, watu wanapata. Mimi mpaka nikauliza, sasa mwenye hata kuniuliza, Halima ulipona vipi? Niliwaambia naleta yako dawa na Chuck Norris kutoka Texas.
Juu sasa si ukimwi yangu ni advanced, ikiwa naweza uza mandazi nikupee ukimwi. That's why when I even came back, I didn't go home. Mimi nilikuja huku mtaa yenye watu wanijui, bali landlord nitamwambia kitu anisikize, nikimpee punch nimwambie nivumilie, naweza mpee rent yangu hivyo.
Na kuvumilia.
Yes.
Yeah. And so far after kujitenga hivyo na watu, how did you pick up now the new life?
The new life, kitu ya kwanza kabisa Titus, niliweka Mungu mbele. Ya pili nikakuwa by then niko peke yangu, naenda nasongana nywele, napikia mtu chapati, napikia mtu, mi huenda kupika hata mtu akiwa na kabashi kadogo nampikia, nikakomboa kwa kanyumba. The things I had in Mwihoko, vitu zangu za nyumba za nini, hizi vitu za kupikia majuisi nini, sikuwa nimeacha, nilikuwa nimekuja nazo. So nikakomboa kanyumba kangu, nikachukua kitanda yangu na vitu zangu nikaeka and started life like that.
Yeah. Wow.
Hata kama si nyinyi kukuja, mi hutoka tu hivyo nikaangalia kile Mungu ameniwekea nje. Unaweza patana na mtu akwambie nisonge laini za 100. Unaweza pata mtu akwambie nipikie chapati, kupika chapati mfuko moja ni 200.
Ma'am, kuna mtu ambaye saizi anakutazama na amepoteza tumaini kwenye maisha. In just like 1 minute or 2 minutes. Nini ambacho unaweza taka kumwambia? Anakuwatch saizi kwenye Tales by Titus za 254 na amepoteza lile tumaini kabisa kwenye maisha. Anaona manzee, mimi bila umalaya mi siwezi life.
Usi lose hope. Na hii life Mungu akikuamsha asubuhi huwa anajua vile anafanya. I can attest to you that I've been jobless for the last months kutoka msichana wangu akuja, hata siwezi enda mbali, nafikiri umemuona venye yuko.
Yes. Yeah.
So I've been surviving here and there. And Titus, I can't tell you, one day God has been unfaithful to you, sijapata kitu ya kukula, hata kama ni uji. God has been so faithful. Na usiseme bila umalaya huwezi kusurvive. Huo umalaya unajicreatia mambo mengine zaidi, kwa sababu ningekupa mimi moyo wangu leo uone venye huwa umevunjika na venye huwa nina feel, unge feel that's not the best option to do what you're doing. The only thing we have to do is embrace each other na tusidharauliane juu fulani anafanya kitu fulani umdharau.
Yes.
Hapana, tujaribu kushikana mikono. Ukipata huyu anafanya umalaya, wacha kumtukana. Ukimwambia utaishi kuwa malaya, kama mimi nilikuwa naambia wewe utaishi kuzunguka kama umbwa maisha yako yote na watu wetu. And here I am. Na ni ukweli nimezunguka kama umbwa mpaka nikafikisha 53. Stop insulting people, stop cursing people.
Yes.
Hata kama utasaidia mtu muache tu, muombe Mungu. Umenielewa?
Yes.
Kwa sababu tukasema nikutukanana, mimi sifikiri hata mtu anaweza nitoa kwa hiyo ligi. No, nilikuwa hivyo kwa sababu ya maisha yenye nilikuwa nayo.
Yes.
But kwa sasa mimi ninaishi kungojea Mungu na kumwamini Mungu. Na nitaambia huyo mwenye sahii anaona ni kama kila kitu yake imepotea. There's something out there for you. Iko.
Yeah.
Iko. Na wakati wa Mungu ndio wa maana. God's time is the best. Unaweza jaribu hata hiyo umalaya, unaweza endaga na unakosa mtu hata wa kukununua. Unakosa hata mtu wa kukununua. Mimi nilikuwa natokaga hata nakosa hata umbwa ya kunifanya wuu. Na umeenda kutafuta pesa. So that's not the only way. And don't think that's the only peace you can get. And that's the only way you can get your money. To every single woman anasakia mtoi wake through your streeter. May God see you through.
Amen.
May God join dots for you people. May God do something kwa hiyo street yenye ati itakufanya uondoke uende ukakae na watoto wako. Because I wish I had someone to tell me this some years back. And to every single woman mwenye anaamka kila siku anaenda kutafutia mtoto wake. Ka ukijua Mungu anajua, anakujua kwa jina na anakujua zaidi. And anything is possible. Na kesho yako ni Mungu anaijua peke yake.
Wow. Wow.
And our God is a faithful God.
Amen.
Na he's on the throne. No matter what we go through.
Amen.
Mi ingekuwa ni kitambo utaita hivyo mtoto ako kwa kitanda na mimi niko hivi. Mi ungenipata ninalia hapo mpaka nimeweka ndoo ya maji. But not anymore. I'm not interested.
It's enough.
It's enough.
Wow. Mom, thank you for sharing your story. Na Ni wakati ambao maybe nataka tu tuweze kujua mam, tunaweza kubariki aje kwa njia moja au nyingine. Asanti sana kuweza kutupea story na pia kuweza kuongea na wasichana wadogo ambao wanapitia mambo mengi pale nje, na asanti sana pia kuweza kupeana advice yako. Kweli kupitia kwa story yako kuna mtu ambayo leo hii kupitia kwa hii story yako umeweza kumpea tumaini la maisha na ataishi tena zaidi.
Kabisa.
So mam, saizi unataka watu wangu wanakutazama, unataka wakusupport aje?
Mi mtu mwenye anaweza kuwa na, okay, mi kitu yenye mi hope to do ni kukuwa na kakitu kangu nikaweke, niko na warmer, niko na blender, niko na fridge. Ka fridge kadogo tu kakutengeneza juice zangu nje ya nini, so busy. So nikapata vile naweza weka snack zangu nje, juice zangu nje, drinks.
Yes.
Unaelewa? Just to sell. Kama sahii tumekaa hapa, si umeona hizi viti ni kukomboa, tumekomboa.
Yes.
Kuna kuuza maji, kuna nini. If I can just get a place of mine pali nitafanyaga kazi nikiangalia mtoto wangu na huku hata yeye akipona atoke tufanye na yeye.
Wow.
Yeah.
Wow. Due to that, tupe nambari ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0710 22 55 65.
Narudia tena.
0710 22 55 65.
Umesema majina hapo itatuletea Halima Athman.
Halima Athman.
So nambari yake ya simu ameweza kutuachia ndio hii hapa. So kama uko na 10 bob, kama uko na 20 bob, kama uko na 30 bob, nataka tuweze kutransform maisha yake, tuweze kuimpact maisha yake. Kama ni biashara kidogo, umeweza kusikia akisema kwamba akipata kama anaweza pata mtu ambaye anaweza msaidia, ako tayari kuweza kufungua kama ni kibanda, kama ni ile mavuli aweze kusimamisha ikiwa na meza moja na viti mbili, aweze kuweka ice cream ndani, aweze kuweka pale soda kuweza kuuzia watu. Maanake anaishi tu hapa Nakuru, mahali ambapo ni karibu na Nakuru Lakeview. So anasema kwamba kuko busy na anaweza fanya ile kazi. So nambari yake ya simu nimeweza kuiweka hapa. Kama unaona story yake imeweza kupendeza, kama ameweza kufunza kitu kupitia kwa story yake, na kama kwa story yake umeweza kushikwa na huruma, we are here to transform and impact her life. On Tales by Titus254, nyinyi ni watu wa nguvu, na nasema asanti sana, mmekuwa mkisaidia watu wengi kwenye hii show. Nasema asanti sana kwa yule yeyote ambaye ametoa ndururu yake, kwa yule yeyote ambaye anajituma sana kuweza kusaidia hawa wanadada, hawa vijana. Nasema asanti sana, Mungu aweze kukubariki, manake umekuwa mtu ambaye ni wa maana sana kwenye hii show. So leo hii nasema asanti, na make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu una share show, kisha baadaye unaweka notification bell on so that next time tukiweza kupost story kama hii unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuipokea. Alright? So all the way from Nakuru Lakeview, nikisema tukutane kwenye next episode. Kwa heri.